Au kuchukua kale kanani.
Nani?
Sawa, hapo ndio unachukua ukiwa. Nataka nione watu wangu yote. Hii hapa.
Selenkei wou, wou. Nyangu wou. Ore ele osakayo
Wote wanajua Kiswahili? Sasa nani atanitafsiria?
Nani?
Nani atakuwa mkalimani?
Wewe si unaongea Kimasai?
Anajua Kimasai lakini hajui.
Yaani mimi naongea Kiswahili alafu yeye naongea Kiswahili. Mimi naongea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Basi tunaenda kufanya ibada yetu fupi. Tunaifungua kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Hii inaitwa boma ya nani?
Zakayo.
Boma ya Zakayo. Ehe, tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kukanyaga kwenye boma ya Zakayo hapa Meserani. Amen.
Amen.
Nitasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari kuanzia wa 15. Biblia inasema kwa sababu huwa uongo. Mstari wa 18 unasema hivi: na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna ardhi ama kuna mahali ambapo ama kuna familia ambayo inaweza ikawa imeingizwa kwenye agano la mauti.
Mm.
Agano la mauti maana yake ni kwamba haliachii uhai kwa kitu chochote kile.
Mm.
Mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya kiafya, mauti, kitu chochote kile ambacho hakiishi kinaitwa mauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa sisi leo tumekuja hapa, amina, ili kuvunja kila agano la mauti ambalo lipo katikati ya ardhi hii.
Mm. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo tutakwenda kufanya maombi mafupi kuwaombea na kuwabariki na kutangua kila agano la mauti ambalo liko katikati ya familia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati naongea na huyu mama nikamwambia kwamba Mungu amekupendelea kwa sababu shuhuda aliyonipa mpaka anafanyiwa operation anatoka salama na mtoto wake ni Mungu amehusika.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa aidha yeye au mtoto au wote wawili, lakini kwa neema ya Mungu, kwa namna mlivyomsikiza kwa makini, nikajua kwamba Mungu amemtetea.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana aliponiambia kwamba mchungaji, kakanyage kwangu, nilikuwa na safari nyingi sana, na hata dakika ya mwisho nikamwambia kwamba nina safari, lakini ngoja nijaribu kuweka mambo sawa.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu kwamba nimefanikiwa kukanyaga hapa. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Leo tunafukuza roho ya mauti hapa. Sema amina.
Amen. Amina.
Sema amina jamani.
Amina.
Watoto sema amina. Amina. Wengine hata hawajui kusema amina, wanajua nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuweke imani kwa Mungu.
Amen. Mm.
Mungu ndiye ambaye anaondoa kila roho chafu katika familia.
Mm.
Na tunatangaza hivyo katika jina la Yesu kwamba kwa sababu si watumishi wa Mungu tumekanyaga kwenye hii ardhi, hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna vifungo, hakuna chochote kitakachokanyaga kwenye hii ardhi.
Mm. Yes. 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 Amina. Amen.
Maana Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga eneo za watumishi pamekuwa pa Mungu.
Mm.
Mahali popote mtumishi wa Mungu anapokanyaga mguu wake pap, kila ufalme wa giza lazima ukimbie.
Mm.
Amina.
Amen.
Leo hapa kuna mapepo yamekimbia, kuna majini yamekimbia, kuna mamizimu yamekimbia.
Mm. Mm.
Kwa macho ya damu na nyama huwezi kuyaona, lakini wakati tunakuja yanajua kwamba kuna kivumbi kinakuja huko.
Amen. Amina. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Biblia kuna mahali kulikuwa kuna watu wenye ukoma. Hao watu wenye ukoma walisema kwamba leo tutaenda kwenye jeshi la Washami, kama tutaishi sawa, kama tutakufa sawa, lakini hatutaacha kwenda kwa sababu tuna njaa.
Mm.
Wakati wanatembea wanaenda, Mungu alisikizisha kishindo, wale askari wa jeshi la Washami wakakimbia, wakaacha ile kambi salama.
Mm.
Na sisi leo tumekanyaga hapa, lazima majeshi ya pepo wabaya yakimbie. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa tunaenda kuomba. Amina. Ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Ninakuja mbele zako, naomba unisamehe, unitakase kwa damu yako pale nilipokosea, kwa kujua ama kutokujua.
Unitakase kwa damu yako pale nilipokosea kwa kujua ama kwa kutokujua.
Futa jina langu kwenye kitabu cha waovu na uliandike kwenye kitabu cha uzima, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu kuanzia sasa.
Futa jina langu kwenye kitabu cha waovu na uliandike kwenye kitabu cha uzima, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu kuanzia sasa.
Kila ufalme, kila roho za kichawi katika maisha yangu ziondoke sasa.
Kila ufalme, kila roho za kichawi katika maisha yangu na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Huru kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Funika macho yako hivyo hivyo na kuombea sasa. Mungu anakwenda kukufungua, Mungu anakwenda kukuweka huru. Hakuna mauti itakayokamata katikati yako tena. Hakuna ugonjwa utakaokamata katikati yako tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la
Baba Mungu, ninakuja mbele zako, ninasogeza familia hii mikononi mwako.
Haleluya. Yes. Katika jina la
Ninajua kwamba wewe ni Mungu unayeweza. Hakuna Mungu aliye kama wewe.
katika jina. Yes.
Wewe ni Mungu ambaye ulisema niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha makubwa na magumu.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Ee Yesu Kristo, mama huyu ameng'ang'ana ili kwamba tuweze kufika hapa, ili kuleta ukombozi kwenye ardhi hii, ili kuleta ukombozi katika uzao huu.
Mm. Yes.
Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaenda kuvunja kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, kila mapepo, kila majini, kila nguvu za kichawi ninazikemea kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu,
Ndio Bwana. Katika jina la Yesu ninavunja kila kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, katika jina, toka kwa jina, toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu,
Kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, kila nguvu za mizimu, toka kwa jina la Yesu. Toka achia watoto hawa, toka achia mama hawa, toka achia wazee hawa, toka achia mabinti hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yes.
Haya, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti, kila roho ya mauti nalikemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Rikondorobosika, kila roho ya mauti, kila roho katika jina la Yesu ninalipiga kwa moto wa damu ya Yesu, katika jina.
Ninawafungua kwenye kila agano la mauti, kwenye kila agano la mauti, kwenye kila agano la mauti, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho za mizimu zinazowafuatilia, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka nasema kwa jina la Yesu, toka nasema. Mwachie binti huyu.